Yes, Jamali Graphics ni mabingwa kudesign na kuprint vitu mbalimbali kama vile t-shirt, mugs, bags, caps, flyers, uniform, medals, labels, overalls na brochures. Na pia tunatengeneza banners, stickers, posters, roll-up stands na T-drop stand. Jamali Graphics tuna mashine nzuri na za kisasa kwa ajili ya kukatia stickers hapo hapo. Jamali Graphics tunapatikana Sachaka House, opposite na Posta. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784620007 au kwenye email jamal_graphics@yahoo.com. Jamali Graphics, better price, better quality and better service. Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV? I hope uko poa. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information, na hii ni ripoti za mtaa na ripota kitaa kuhakikisha tunaingia mtaani kukupa matokeo na vitu mbalimbali. Na leo mtaani tuna jambo moja kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Mfilipino ambapo litaenda kupiganiwa pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam tarehe 29 ya mwezi wa 11 2019. Je, Watanzania wanatanga wana maoni gani juu ya bondia wao Hassan Mwakinyo? Nafahamu ni miongoni mwa bondia ambao sasa hivi linki yake iko juu sana, anafanya vitu vizuri, na hapa Makorora sokoni ndipo maeneo ya baadhi ya mitaa yake ambapo anazunguka zunguka na kupiga story. Wenzetu mtaani tukaingia tukapiga story na Watanzania na Wanatanga na wana Makorora, wao wana komenti gani kuhusiana na swala la hili? Behind the camera anaitwa Keno. Abana kiongozi, mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Kama kawaida, unaitwa nani?
Naitwa Majisu.
Unaitwa Majisu.
Jina maarufu
Okay. Hapo na Makorora unajishughulisha na shughuli gani?
ni bodaboda.
Okay. Sawa, kuelekea tarehe 29 ambapo ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Hussein Mwakinyo, Hassan Mwakinyo anaenda kupambana na Mfilipino. Wewe kwa upande wako unatoa max gani ama unatoa pointi gani kwa Mtanzania huyu?
Mfilipino lazima akae tarehe 29. Filipino lazima akae na atakaa kwa staili yoyote, kwa sababu bondia wetu au kijana wetu yupo vizuri na tunamwamini, tunamtegemea, yupo njema. Kwa hiyo kwa sababu tuna mapenzi ya dhati kwake na tunamtegemea, hawezi kutuangusha. Sawa ba.
Sawa, wewe ni miongoni mwa watu ambao watatoka hapa kwenda Dar es Salaam kushuhudia hilo pambano.
Inawezekana nikatoka kama sitobanwa na shughuli zangu, naweza nikaenda.
Labda kitu gani ukipata nafasi ya kuwa na Mwakinyo una uwezo wa kumwambia?
Aongeze juhudi na bidii katika mazoezi na asidharau pambano la aina yoyote.
Sawa, hayo ni maoni bana ya wananchi kutoka hapa kwetu Makorora. Kiongozi vipi?
Safi safi sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Juma.
Kwa jina maarufu naitwa Jola.
Bwana Juma. Jola, nilisikia wewe ni miongoni mwa wagombea wenyekiti bana.
Ndio mimi nilikuwa ndo mgombea mwenye wajumbe mwenyekiti.
Sawa bwana Jola. Hivi kuelekea hili pambano la Mwakinyo tarehe 29 ambalo anaenda kupambana na Mfilipino huyu kwenye uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Unalionaje hili pambano kuelekea hili pambano? Wewe ni mwananchi, ni Mtanzania, Mwakinyo ni Mtanzania mwenzetu. Komenti yako ni nini hasa?
Mimi namwamini sana kijana kwa sababu jinsi alivyo, yuko confident, kijana yuko vizuri. Anaweza kupambana na mtu aina yote, anaweza akampiga ngumi kwa muda mchache sana.
Wewe umeanza kumfahamu Mwakinyo toka lini?
Nimeanza kumfahamu Mwakinyo tangu akiwa yuko mdogo kabisa.
Sawa bana.
Ndio.
Labda la mwisho la kuambia Watanzania kuelekea pambano hili ni kitu gani hasa? Wajitokeze kwa wingi ama ni chako cha mwisho ni kipi?
Mimi naambia Watanzania kama Watanzania waje kwa wingi sana, waje washuhudie kijana Mfilipino anavyoangushwa na ngumi moja. Ndio.
Sawa, bado tuko Makorora. Hayo ni maneno ya Watanzania bana ambao wanamwamini kabisa Mtanzania mwenzao kuelekea pambano la tarehe 29 atakaloenda kupiganiwa pale katika dimba la uwanja wa Uhuru. Mzee, shikamoo.
Mara mimi sijui mambo ya ngumi, utaniambia nitakueleza nini.
Kwema? Mzee, mambo magumu yafahamu kabisa.
Hata naona tu watu wakipigana, lakini siyafahamu.
Kabisa?
Sasa ndo kiniambia mimi nitaeleza nini?
Kuna kijana mmoja aitwa Hassan Mwakinyo yuko
Simjui kabisa, nasikia kaa pale.
kwani mzee Makorora wewe
Oh, mi Bon Town nimekuja hapa mwaka 52 hapa.
52. Sasa 52 mzee wangu Bon Town Makorora unaifahamu mwanzo?
Kwani nilikuwa hivi Makorora? Ah, we bana we wacha.
Kwani Makorora ilikuwaje? Kwanza ilikuwaje mpaka ikaitwa Makorora?
Hizi nino si kwa Keremji kwa alikuwa na shamba lake huko la msufi na nini. Serikali ilipopata ndio ikachukua mashamba yote mpaka Sahare huko. Humo ilikuwa hakuna makorora huko.
Na hapa wanakufahamu kama mzee nani?
Mzee Rasi.
Mzee Rasi. Hilo ndio jina maarufu. Kwa mzee wangu mtaani toka umemsikia msikia tu Mwakinyo, hujamsikia shughuli zake anazo.
Wala sijamuona kama.
Hujawahi kumuona. Lakini umemsikia shughuli ambazo anazifanya Mwakinyo.
Nasikia pigana ngumi hapo Tangamano wala mimi sikwenda.
Sawa. Kuelekea anapambano sasa mzee wangu. Anapambano tarehe 29 Mwakinyo na anapambano Dar es Salaam.
Wapi? Sasa utanipa tabu bure bwana. Mimi sijui hizo habari za ngumi.
Basi mbariki hata kijana wako, mbariki, mwombee dua.
Hiyo namwombea Mungu hapa ashinde.
Akashinde. Nawe hujawahi kufikiria hata siku moja labda una kijana wako kumshawishi?
Sina hela za kuingia.
Bana Makorora raha bana, Makorora patamu. Hebu njoo huku bwana Keno. Mzee asema ajui pambano Bon Town toka 52 iko Makorora. Kiongozi vipi?
Poa, mambo kama kawaida.
Kama kawaida eh? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu Ismaili.
Yusufu Ismaili.
Yeah.
Una neno gani la kumwambia Mwakinyo?
Mimi ninavyomwambia Mwakinyo na uhakika naye kwamba tutamkalisha Mfilipino na atakaa kutokana na ngumi ni jadi yetu na Tanga ngumi ndo zilipoanzia na ndo zilipotokea. Kwa hakika Mfilipino kukaa atakaa. Kwa Tanzania wenzangu, msiwe na hofu, yule ni wa kwetu, tunamdondosha na tunamkalisha. Raundi ya 3 tu.
Raundi ya 3.
Hatuwezi kuremba sisi.
Sawa, unafuatilia sana yani masuala ngumu unafuatilia fuatilia.
Nafuatilia sana.
Unaweza ukaniambia tofauti ya kati ya KO na knockout?
Yule tunakalisha tu.
Anasema kama unafuatilia masuala ya ngumi, unaweza ukaniambia tofauti kati ya KO na knockout. Kuna tofauti gani hapo?
Kuna tofauti.
Na KO ni nini na knockout ni nini?
KO ni mtu kapigwa chini.
Na knockout?
Knockout ndio ile mtu kasarenda.
KO mtu kapigwa chini, knockout mtu kasarenda. Makorora raha washikaji zangu.
Mimi naitwa Shabani Mohamed.
Wewe ndo mwenye biashara hii.
Ndio niko hapa na kijana wangu Hassan Mwakinyo, hapa ni ofisi yake, anakunywa maziwa hapa kwangu baba.
Anakujaga sana Mwakinyo hapa eh? Ni yani Mwakinyo anaonyesha ni mtu wa watu sana eh?
Kwa watu ni kijana wetu ambaye tuko naye kitaani hapa. Kwa hiyo sisi tunamwombea Mungu kijana wetu awe ni mwenye kufuzu, ili tupate sifa na sisi Makorora tuwe tumeinuka kiwango cha masumbu, yani tuwe tuko juu, na Mwenyezi Mungu amtangulie ili awe ni mwenye kupata ushindi bila kupata tabu inshallah.
Dua nyingi tunampigia Mtanzania mwenzetu kuhakikisha tarehe 29 anaenda kumpiga yule Mfilipino. Bana kiongozi, habari yako?
Ah, salama mzee.
Kwema kiongozi.
Kwema, vipi hali?
Unaitwa nani?
Salima.
Unaitwa Salim. Hapa Makorora ni mwenyeji?
Asio hivyo sana.
Kuna kijana anaitwa Hassan Mwakinyo, unamfahamu kwenye shughuli gani hasa?
Mzee bondia wa ngumi yule.
Bondia wa ngumi. Ushawahi kushuhudia pambano lake lolote?
Vizuri sana.
Iko vizuri eh? Sasa tarehe 29 ana pambano na Mfilipino pale Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru.
Fresh. Ndio.
Unalitabiria ili pambano litaenda vipi?
Yule mimi kama big up kama kawaida tu. Yule mimi namuaminia kwa sababu yule jamaa wa juzi alimekalisha sio raundi ya 5 yule pale.
Raundi ya ngapi tunamkalisha Mfilipino? Pale Kenya.
Wakati tumemwangalia hapa nani nyuma uwanjani hapa.
Hapa nyuma hapa uwanjani.
Sasa hii ya leo sidhani kuwa itakuwa raundi ya pili ya tatu, hata sielewi, maana yule jamaa mimi namuaminia vizuri.
Sawa. Kiongozi, habari?
Safi.
Kwema.
Wema kabisa.
Unaitwa nani?
Side boy.
Side Boy. Hapa Makorora unakaa maeneo gani?
Mimi nakaa Makorora sokoni. Hapo unapo
Makorora sokoni ambayo ndio hii. Sawa. Bwana Mwakinyo nafikiri unamfahamu vizuri.
sana.
Ulishawahi kushuhudia pambano lake lolote?
Sana.
Ushawahi kushuhudia eh? Sasa tarehe 29 anaenda pambana na Filipino pale Dar es Salaam. Una kitu gani hasa cha kuongea? Comment yako ni nini?
Mimi bana nachoongea ni kwamba huyo Mfilipino ajipange sana. Kwa sababu naona hata raundi ya 5 atatoboa.
Sasa tunamsupport vipi ndugu yetu Mwakinyo kuhakikisha tunamshangilia sasa?
Yuko mimi nauli yangu tayari iko njiani.
Ipo njiani.
Ishafika.
Kwa hiyo wewe una uhakika wa kwenda?
Mimi ndo kitu cha kwanza cha pili. Shalipa kila kitu.
Ha? Kwa hiyo kuna Costa ambao wana Makorora wameiandaa kabisa.
Kabisa ipo.
Aha.
Ipo.
Sawa bana. Hiyo hayo ni maneno ambapo tumeambiwa bana kuna gari kabisa maalum ya wana Makorora wanatanga kuhakikisha wanaenda naye Mwakinyo bwana kwenye siku hiyo kuhakikisha anashinda na tunarudi naye nyumbani.
Hii Makorora asili yake ni kwamba hii ilikuwa na mzee anaitwa Mzee Korora. Huyo mzee kwao ni Iringa, alikuwepo hapa, mzee wa zamani kabisa. Kwa hiyo jina lilikuwepo hapa, baadaye kuondoka jina likaendelea, sababu ndio waanzilishi wa mji wa Makorora. Ndio mzee.
Sawa, sasa hii ni sehemu ya biashara yake ambapo anafanyia kazi na kama ambavyo unaona shughuli zinaendelea. Sasa mzee, ndugu Ramso bana, tarehe 29 Mwakinyo anaenda kupambana na Mfilipino pale katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Labda kuelekea pambano hili una maneno gani bwana kwa kijana wetu Mtanzania?
Mimi ni kumwombea dua tu Mwakinyo ili aweze kushinda, sababu mimi namwamini bondia mzuri, ni bora kwa sababu anapiga ngumi kali na imani kubwa kwamba Mfilipino atakaa raundi ya tatu tu tuondoke.
Yuja. Katika huko wewe ushinike kuna mwe mdoa Mwakinyo. Tanzania ngima kuna mwe mdoa Mwakinyo paka ukose Mwakinyo atakinyadu atakinyadu.
Mwakinyo atakinyadu
atakinyadu atakinyadu mosie.
Wanakuita mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Yusuf Saidi bwana, Kilwasha, niko hapa Makorola bwana.
Mzee Yusuf Saidi.
Mwakinyo tete tamte vitana sana ishui. Ni mbwanga ambaye atoana sana. Kwa hiyo utamwombea heri na fanaka ashinde vituti mhoke.
Tarehe 29 hiyo.
Tarehe 29 mosi akatoa neno huyo mtu amtoe. Tamhokea.
Ambinde.
Ambinde kabisa, amtoe taya akine. Ambinde.
Hapo amtoe kama ina maana ndo ampige.
Amtoe taya akine. Aiza timshangilie Mwakinyo ni mtoto mwana yetu. Mwana yetu vitana sana.
Sawa.
Mungu amjaie.
Bana, ripoti za mtaa na ripota kitaa ilihakikisha inakufikishia taarifa za wananzengo kutoka mtaani kuhusiana na pambano la Mwakinyo la tarehe 29 ya mwezi wa 11 2019. Wanalionaje wao wa Tanzania, wana maneno gani mazuri kwa Mtanzania mwenzao ambaye anatokea maeneo ya Tanga? Na huu ndio mtaa ambapo Mwakinyo alipolelewa, Mwakinyo alipotoka. Ni nyumba kadhaa kama ambavyo unaona kona pale ndio sehemu ambapo Mwakinyo anapokaa, lakini tulipiga story na wazee, vijana mbalimbali kuweza kuongea maneno yao kuhusiana na kuelekea pambano tarehe 29. Kwa upande wao walitoa komenti gani, na ripoti za mtaa ili kuhakikisha na kusogezea karibu na TV yako. Asante, mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, lakini pia vile vile kama bado hujatufollow kwenye page zetu za Instagram, kiingia Instagram unaandika Thinkers TV and Thinkers_TV na kwa ni mzuka zaidi.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.